Kwa ujumla kuanzia ngoma ya kwanza mpaka ngoma ya 16. Miongoni mwa ngoma ambazo mpaka muda huu zinafanya poa ile kinoma noma mara tu baada hii album kuweza kuachiwa official, kuna ngoma kama Utu ambayo mpaka muda huu unavyokusanua ndo ngoma namba 1 kati ya ngoma 100 ambazo zinafanya poa ile kinoma noma pale katika mtandao wa Boomplay nchini Tanzania. Kuna ngoma kama Bwana Mdogo, ngoma ambayo ALIKIBA mwandani amemshirikisha msanii Pato Ranking kutokea pale Lagos nchini Nigeria. Lakini pia kuna ngoma kama Niteke aliwashirikisha kundi la Black Diamond kutokea pale nchini South Africa. So ukisikiza hii album, kila mtu amekuwa na chaguo lake. Mwingine atakwambia kwamba Niteke ndo ngoma kali, mwingine atakwambia Game That ndo ngoma kali, mwingine atakwambia Utu ni ngoma kali, mwingine atakwambia Bwana Mdogo ndo ngoma kali, mwingine atakwambia kwamba Oya Oya ndo ngoma kali, mwingine atakutajia kwamba Amo ndo ngoma kali. Of course ngoma zote kwa ujumla, kila mtu amekuwa anachagua ni ipi ngoma ambayo anaamini kwa upande wake ni kali. So bila shaka ALIKIBA ametengeneza album ambayo ina hit song zote, kwa sababu kila mtu amekuwa na selective ya ngoma yake ambayo ye binafsi anaikubali kile kinoma noma kutokea kwenye hii album ya mtu mzima ALIKIBA Only One King, ambayo mpaka muda huu unavyokuambia imeshatengeneza streams za kutosha. Kwa mfano pale Boomplay imeshatengeneza streams zaidi ya milioni 12 ndani ya wiki mbili, lakini pia ukienda pale Audiomack imeshatengeneza streams zaidi ya milioni 8 ndani ya wiki mbili, na ukienda pale Spotify inafanya poa ile kinoma noma, ukienda pale Deezer inafanya poa sana, ukienda pale iTunes inafanya poa ile kinoma noma, lakini pia ukienda pale YouTube hizi ngoma ambazo tayari zimeshapandishwa pale zimetazamwa vya kutosha na zinafanya vizuri sana katika mtandao wa YouTube. So ni album ambayo kiukweli imekuwa na mapokezi makubwa sana na wadau mbalimbali wametoa maoni yao na kudai ya kwamba hii album ni kali sana. Na anapozungumzia kwamba ALIKIBA right now ameweka utawala wake ama anaonesha ubavu wake pale katika mtandao wa YouTube, nazungumzia kwamba mnamo Oktoba 8 ALIKIBA aliachia official video ama video ya kwanza kabisa kutokea kwenye ngoma yake namba 1 katika hii album ya Only One King. Nazungumzia ngoma ya Oya Oya, ambapo official video ilitoka mapema kabisa mnamo tarehe 8 ya mwezi wa 10 2021. Nazungumzia video ambayo mpaka muda huu imeshatimiza watazamaji zaidi ya milioni 2.7 pale katika mtandao wa YouTube ndani ya wiki mbili, na ikiwa imesimama nafasi ya kwanza kwenye trending tab ya nchini Tanzania kwenye kategori ya Trend for Music. Bana, ukipita pale katika trending tab ya nchini Tanzania katika kategori ya Trend for Music, bana, utakutana na video ya ALIKIBA Oya Oya ikiwa ipo namba 1 on trending kwa wiki ya pili. Rena ALIKIBA na wiki mbili akisimama namba 1 kupitia ngoma yake ya Oya Oya, na ndio maana nikakwambia kwamba ALIKIBA this time anazidi kuonesha ubabe wake pale katika mtandao wa YouTube. Na nitakusogezea listi ya ngoma 10 ambazo right now zinaongoza pale katika mtandao wa YouTube. Ngoma namba 1 ni ALIKIBA Oya Oya ambayo tayari ina wiki mbili na imeshafikisha watazamaji 2,747,000 pale katika mtandao wa YouTube. Lakini pia video ya pili ni performance ya msanii Diamond Platnumz alofanya pale Washington DC nchini Marekani, ambayo mpaka muda huu video hiyo ina wiki moja tangu ilipopandishwa rasmi katika hii YouTube ya mtu mzima Diamondplatnumz, na ikiwa imeshafikisha watazamaji milioni 1.1. Lakini pia ngoma namba 3 ni ngoma ya Tam ambayo ni official video ya Tam ya mtu mzima macvoice featuring rayvanny, ambayo ngoma yao imefikisha watazamaji milioni 1.8 pale katika mtandao wa YouTube ndani ya wiki mbili. Lakini pia ngoma namba 4 ama nafasi ya 4 kwenye trending tab nchini Tanzania ni ngoma ya msanii Diamond Platnumz aliyomshirikisha Rema kutokea pale Lagos nchini Nigeria. Ngoma inafahamika kwa jina la Gimme. Lakini pia ngoma namba 5 ni Upendo ya Spice Diana featuring Zuchu ambayo imetimiza watazamaji 687,000 ndani ya wiki moja pale katika mtandao wa YouTube. Lakini pia nafasi ya sita ipo na ALIKIBA featuring Patoranking na ngoma yao inayofahamika kwa jina la Bwana Mdogo, ambapo audio imeachiwa wiki mbili zilizopita na imeshafikisha watazamaji zaidi ya 686,000 pale katika mtandao wa YouTube. Na nafasi ya saba ni ngoma ya Mauasama ambayo inafahamika kama Zai, ni official video ambayo imeachiwa siku 3 zilizopita na imeshatazamwa na watu zaidi ya 215,000 pale katika mtandao wa YouTube. Lakini pia nafasi ya nane ipo na ALIKIBA featuring Black Diamond, ngoma inakwenda kwa jina la Niteke ambayo imeshafikisha watazamaji zaidi ya 675,000 ndani ya wiki mbili ikiwa ni audio tu. Lakini pia nafasi ya tisa ni Otile Brown featuring Jovio, ngoma inakwenda kwa jina la Jeraha ambayo ni official video na tayari imefikisha watazamaji zaidi ya milioni 1.2 pale katika mtandao wa YouTube ndani ya wiki moja. Na namba 10 ni ngoma ya Bright featuring Stamina na Kuja Da ambayo ni official video imeshatazamwa na watu zaidi ya 304,000 ndani ya wiki mbili pale katika mtandao wa YouTube. So unaweza kuona vile ambavyo ALIKIBA right now anapambana na wakali wengi. Of course hapa kuna ngoma ya msanii Diamondplatnumz ambayo ina wiki moja ikiwa ni audio ya Gimme ambayo tayari imeshafikisha watazamaji zaidi ya 892,000. Lakini pia tuna ngoma macvoice featuring rayvanny, lakini pia hapa tuna Spice Diana featuring Zuchu kutokea pale WCB Wasafi. So unaweza kuona vile ambavyo ALIKIBA alikuwa akichuana na wakali ambao of course wamekuwa na nguvu sana pale katika mtandao wa YouTube. Namzungumzia Diamondplatnumz, namzungumzia rayvanny, namzungumzia Zuchu, ni wasanii ambao wana nguvu sana kwenye platform ya YouTube. Lakini ALIKIBA of course yeye amezidi kusimama namba 1 on trend kwa wiki ya pili. Una mtazamo gani kuhusu video ya ngoma ya Oya Oya ya msanii ALIKIBA kuzidi kukimbiza ile kinoma noma na kusimama kwenye trending tab kwa wiki mbili sasa pale katika mtandao wa YouTube? Niachie maoni yako hapa chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section. Jina langu naitwa Christy Boy _TZ. Bana, bye bye, see you next time.